Habari, hii ni Fantastic Agency Afya Tip, ni channel ambayo inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na vidonda vya tumbo, na kwa siku ya leo tunaenda kujifunza dalili za vidonda vya tumbo. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata mafunzo haya. Ila kama ni mgeni, ni kuombe tu usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojitokeza. Dalili za vidonda vya tumbo. Dalili za vidonda vya tumbo. Namba 1, maumivu ya tumbo. Dalili ya kwanza kabisa ya ugonjwa huu ni maumivu ya tumbo ambayo yanaongezeka pale tindikali inapogusa eneo lililoathirika. Maumivu haya yanaweza kutokea sehemu yoyote kuanzia eneo la kitovuni hadi kwenye mifupa ya mabega, na yanaweza kuchukua muda mfupi au kuendelea kwa masaa machache. Maumivu husikika zaidi wakati tumbo ni tupu, yani kama haujala, na huwa makali zaidi nyakati za usiku. Maumivu hupungua kwa muda mfupi baada ya kula chakula. Mgonjwa anaweza kupata nafuu kwa siku au wiki chache, alafu maumivu humrudia tena. Dalili ya pili, matatizo wakati wa kumeza. Mtu mwenye vidonda vya tumbo hupata matatizo pale anapojaribu kumeza chakula au kujisikia vibaya mara baada ya kupata chakula. Namba 3, kutapika. Dalili nyingine ya tatizo la vidonda vya tumbo ni kujisikia kutapika au kutapika baada ya kupata chakula. Dalili nyingine ni kukonda. Mtu mwenye vidonda vya tumbo hukosa hamu ya kula chakula na kukonda. Dalili za ugonjwa huu huweza kuwa mbaya zaidi kama vile kutapika damu, kutoa haja kubwa yenye rangi nyeusi au iliyochanganyikana na damu na kujisikia kichefuchefu. Madhara yatokanayo na